أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. وقال عز من قائل: إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. كما قال: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika darsa yetu ya jana tulianza kujifunza kanuni sunna ya Mungu namba 3, baada ya kujifunza sunnatu tadafu, sunnatu nasri, na tukajifunza sababu za kushinda, lakini hatimaye tuliingia katika sunna ya tatu ambayo tuliita kama ilivyoitwa na Qur'an, sunnatul makri wal kaidi. Tulieleza neno makri, mim inamaanisha nini na karru inamaanisha nini na kaidi vile vile, lakini tukasema kwa Waswahili ukifuatilia tafsiri zao wamefasiri neno makri na kaidi kwa maana moja ya vitimbi, lakini tulisema maana iliyokusudiwa ni atadbiru fi khafa'in, ni kufanya mikakati lakini kwa siri isiyokuwa wazi. Na tukasema dunia kwa ujumla imejaa vitimbi na mikakati ya siri katika mapambano, katika tabia ya mvutano iliyomo na iliyopo baina ya binadamu. Hili tulifafanua na tumeona aya nyingi za Qur'ani zenye kutaja maneno haya, na tukasema kaid ni neno ambalo limetumika zaidi ya mara 40 katika Qur'ani, zaidi ya mara 40. Lakini tukasema sio idadi ya mara ambazo vitimbi vimetajwa, bali ni idadi ya mara ambayo neno limetajwa. Lakini kuna maeneo pametajwa hivyo vitimbi bila hili neno, yani maudhui yake. Na tukaona kwamba Mwenyezi Mungu kama alivyosema, wayamkuruna wayamkurullah, wanafanya vitimbi na Mwenyezi Mungu anafanya mikakati ya siri na yeye. Na Mungu ni khairul makirin, yeye ni hodari zaidi kwa mipango iliyojificha na kumfikisha mwanadamu mahala hakutarajia. Mpaka dakika ya mwisho ndiyo mwanadamu atahisi kwamba kaingia katika tatizo. Ndiyo Mungu akasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kisha Mungu akasema inna kaidi matinun, hakika mimi mikakati yangu ina nguvu zaidi, matini. Lakini sanastadrijuhum, tutawakokota taratibu bila wao kuhisi. Hii ndiyo maana ya istidraji.
Mungu ni saburun, ni mwingi wa subra, hana haraka katika mambo yake. Akikukusudia jambo anakupeleka taratibu kiasi ukahisi kwamba wewe Mungu hakuoni wala Mungu hajakufanya lolote, mpaka utakapoanguka ndipo unaporealize. Ndio maana sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawakokota taratibu kiasi hawajui, lakini tutawatia katika tatizo. Inna kaidi matin, hakika mipango yangu ya siri ina nguvu. Na tukasema ni vizuri mwanadamu asihisi kwamba amesalimika na mipango hiyo ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, hawi anaamini kuwa yuko salama na makri ya Mungu ila watu mafasik wamebobea katika ufuska, hufanya mambo wakiamini wamesalimika. Lakini mwenye imani anaogopa akijua mimi siko salama na makri ya Mungu. La yaamanu min makri llahi, hawezi kuhisi salama na makri ya Mungu ila watu mafasik. Lakini tulisema tusifinye hizi mafhumu sana tukazifanya ni finyo. Ndio tukasema hata hasad tukizungumza tuizungumze hata katika sura ya kimataifa. Makri vile vile kuna makri ya kimataifa. Dunia imejaa makri na vitimbi mbalimbali. Mataifa makubwa yanafanya dhidi ya mataifa manyonge, maeneo ambayo Qur'ani inatuvalisha miwani kwamba tuyaone vile vile. Tusitosheke kuona tu masimulizi ya kihistoria ya makri, lakini dunia tunayoishi imejaa makri, kama ambavyo maisha ya kijamii tulionayo yamejaa makri, kama ambavyo familia zetu baina ya mume na mke pamejaa vitimbi, hila, hadaa. Na ndo tukasema maneno matatu hatazungumza. Tumezungumza makri, kuna kaidi, kuna khidaa. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Hadaa, hila, makri, vitimbi vimejaa katika maisha ya wanadamu. Kila wanapoishi kama jamii, mambo haya hayakosekani. Na leo katika ulimwengu tunaoishi, katika makri kubwa ni masala ya kifedha duniani. Kuna makri ya ajabu kabisa. Ndio yale lazima tuyaelewe na sisi. Tangu pesa zilipokuwa mpesa mpaka zikawa ni karatasi, sasa tunatoka katika karatasi tunakwenda katika electric data. Ni makri ya ajabu kabisa. Huna karatasi, lakini sasa hivi una takwimu tu na una data. Na inasemekana asilimia mpaka 80 ya pesa duniani sasa hivi ni mujarradi wa data tu. Unalipwa mshahara kwa data, unapokea kwa data, na unalipa kwa data, unapata bidhaa. Kuna makri ya hali ya juu. Ninakuwa na kadi yangu, sijawahi kushika pesa. Nikilipwa nalipwa, ile kadi inasoma, data zinasoma. Hakuna noti tena, hakuna coin tena, hakuna sarafu. Na nikishapokea ile na kwenda supermarket, pia natoa kadi, data zinasoma. Nanunua nyanya, naenda kula bila kuwa nimetoa pesa. Haya, mwenye pesa halisi ni nani? Aliyeshikilia pesa ni nani? Ziko wapi? Mbona mimi naishi na data tu? Ndio tukasema tuko katika ulimwengu unaitwa dataism. Kwa maana sasa data ndizo zinatuendesha. Tuko katika ulimwengu wenye makri na vitimbi vya ajabu, kwamba sisi data zetu zinachukuliwa bila ruksa yetu. Naam, tunatoa ruksa lakini hatujui thamani yake. Na tumesema kumtawala mwanadamu ni kushika taarifa zake. Ukishajua the way anafikiria, ukishasoma mind yake, ukishasoma anapenda nini, anachukia nini, ukishasoma taarifa zake zote, umemmiliki. Na sisi kama tulivyodanganywa jana wazee wetu, tukachezea sisi katika michezo yetu ya kawaida tu hii ya kienyeji, bao sijui na nini, tukachezea mpaka mawe yenye thamani kwa sababu yana rangi nzuri tu, na mzungu alipoyaona akajua haya mawe Ni mawe yenye thamani, tukayatoa kwa bei rahisi. Leo hii vile vile tunatoa data zetu, information zetu kwa bei rahisi. Kuna application pale, ili uipate lazima ujaze data zako, umri wako, umesoma shule gani, marafiki zako, umri wako, sijui na jinsia yako na kila kitu. Wewe target yako upate content ya ile application, lakini wao target yao wachukue taarifa zako pia. Na wewe unaona kwamba umetoa taarifa rahisi tu bure, umepata unachokitaka, lakini wao wanakusanya taarifa zako. Kwa hivyo ukija ukawadanganya siku moja ukajaza taarifa tofauti, data zao zitaonyesha mbona kuna shakhsia mbili tofauti, lakini inaonekana mmoja. Hatimaye watakwenda mpaka watajua wewe ni shakhsia gani. Wanajua kila shakhsia katika shakhsia zetu. Ndio leo unaona hata hivi vyombo vinakupongeza kwamba ongera kwa siku uliozaliwa, kwa sababu wewe uliwapa taarifa ya siku hiyo. Sasa na wao wanakuja kukupongeza, lakini ni mambo yaliyosetiwa. Ikifika tarehe utapongezwa tu, pongezi na hongera kwa siku uliozaliwa. Ulimwengu wote unaishi chini ya makri na vitimbi vya sampuli hii vya kukabidhi taarifa bila wao kujua. Katika ulimwengu huu tunaoishi. Kwa nini leo hii shirika kama vile la UNESCO lina taarifa ya kuwepo kwa lugha zaidi ya 6,000 duniani? Ukisoma gazeti, nimeona taarifa za gazeti la Washington Post la 2015 linaonyesha la idadi ya lugha duniani ni 7,100 na. Kwa nini iwe watu wanapigania lugha yao itawale? Ni mujarradi wa lugha tu. Kama kuna lugha 7,000 na, kwa nini iwe ni Kiingereza tu? Chini ya carpet la Kiingereza kuna nini? Ni mujarradi wa mawasiliano tu, au kuna kubeba utamaduni wa watu? Kuna namna rahisi ya kukufikia wewe ikiwa unajua lugha yao. Na kwa nini Uislamu iwe ibada zake zote kwa lugha ya Kiarabu? Na sisi kama tulivyowahi kuuliza swali gumu lilikuwa kwa baadhi, na hata nyie pia mtashangaa kwa sababu taswira yetu ni tofauti. Sisi ukiulizwa leo hii ni lugha gani inazungumzwa kwa wingi Afrika, wengi katika sisi hawana majibu sahihi. Utatizama Kiswahili kinazungumzwa na watu wangapi, nchi ngapi, utaanza kuhesabu Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, sijui huku chini Mozambiki, sijui utahesabu, utasema 200 kasoro, pengine 200, karibu 200, lakini hawafiki 200. Alafu kuna watu wengine wanazungumza Kihausa, ni lugha ambayo iko pengine kwenye nchi moja na baadhi ya nchi chache za jirani. Tunasahau kwamba Kiarabu ndiyo lugha kubwa Afrika, kwa sababu North Africa yote inazungumza Kiarabu. Acha kina sisi Waswahili ambao na sisi tuna Kiarabu kidogo, na sisi hatutambui wala hatupiganii kwamba katika lugha inayozungumzwa katika bara la Afrika lugha kubwa ni Kiarabu, kwa sababu Mauritania wanazungumza Kiarabu, Sudani wanazungumza Kiarabu, Algeria wanazungumza Kiarabu, Tunisia, Morocco, Misri, Libya na nchi nyingine za karibu karibu na nchi hizo. Kiarabu ni kinazungumzwa karibu nchi 10. Misri yenyewe ni milioni ngapi? Wanakwenda kwenye milioni karibu 100. Lakini Waafrika wangapi wanaweza kutetea kwamba katika lugha inayozungumzwa zaidi katika bara la Afrika ni Kiarabu? Lakini Kiarabu kwa nini iwe lugha ya ibada? Kwa nini Mungu awe amechagua Kiarabu? Kuna lugha gani hapo? Kwa nini dunia itulazimishe sasa sisi tuone lugha fulani ndio bora? Lazima tufahamu sisi makri za namna hiyo na lugha inahudumia nini kwa watu. Lakini kwa nini slogani mbalimbali duniani ukizitizama kwa dhahiri yake zina maslahi kwa mwanadamu, lakini kwa batini yake si sahihi? Ni makri gani inafanyika? Kuna kaidi gani? Kuna vitimbi gani? Ikifikia mahala sasa wanadamu hasa ulimwengu wa tatu tunahitaji sisi tuwapeleke na kuwakokota katika malengo yetu.
Slogan hii ni muhimu, haki za binadamu. Yale maneno ya Imam Ali, kalimatu haqqun yuradu biha batil, haki za binadamu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kwenda unapotaka. Lakini application yake ikiwa ni Waafrika kutoka Afrika kwenda Ulaya, wanazuiwa kuingia. Kwa nini slogan hizi? Kuna nini? Hizi haki zetu sote au ni za watu fulani tu? Kwa nini iwe watu watazuiwa kuingia wengi katika bara la Ulaya kama kuna uhuru wa kwenda unapotaka? Madhali wewe ni mwanadamu na wewe si jambazi, si mhalifu. Na mjue kwamba hawa wanaokimbilia kwenu wanakimbilia kile mlichokichukua huku mkahamisha kule, mkapafanya hapa pakawa hapakaliki, wanakifata huko. Ndilo hasa linalowapeleka kule. Wengine wakazama maji wakifukuzwa huku na kule, lakini wanakimbilia neema ambayo imehamishwa. Kwa nini hizi slogan haziwi ni za kimataifa kweli? Kwa hivyo maisha ya ndani ya Marekani na zile haki zinazopiganiwa sio hao hao wanaopigania nje ya nchi yao. Kwa nini iwe Marekani kwa taarifa rasmi zenye vielelezo iwe na kambi 800 za kijeshi duniani? Hizi kambi zinafanya kazi gani? Kambi 800. Nyingine wale wenye nchi wenyewe hawajui. Hizi kambi ziko kwa maslahi ya nani? Kwa ajili ya kuwalinda wale wanyonge au kwa ajili ya kulinda maslahi yao? Kuna makri gani? Kwa nini wakizizungumzia wanazungumza kama vile wako kwa ajili ya maslahi ya wale watu wa eneo lile, lakini ukweli ni kwamba wanatizama maslahi yao? Kwa nini iwe kuna hali kama hizi? Kuna makri gani iliyokuwa chini ya hayo? Ni mambo ambayo tunahitaji kuyajua. Ndio maana mmoja katika wataalamu anazungumzia hata huu utandawazi na dunia inapokwenda, yeye amezungumzia utandawazi, tafsiri yake ni waste toxification, yani ni kuambukizwa sumu ya kimagharibi. Maana kuna walosema utandawazi ni Americanization, ni kufanya maisha yao ya Kimarekani, lakini huyu anasema ni ile sumu ya kimagharibi kuwa itakwenda kila mahala duniani. Kwa nini waziri mkuu wa Uingereza wa wakati ule aliyopita Cameron awe atapigania kwa nguvu zote masala ya ubaradhuli, ushoga? Kuna nini chini ya hilo? Kwa nini fikra za Darwin zio zina nguvu sana duniani? Kwa nini Noah Yuval Harari, mmoja katika mathinka wakubwa namba moja duniani sasa hivi, kijana wa Kiyahudi shoga, kwa nini awe yeye anapigania sana fikra za Charles Darwin, kumuonyesha mwanadamu asili yake ni hayawani? Tangu tulipoambiwa tumetokana na hayawani, sasa tunasindikizwa kuwa hayawani totally. Kwa nini jitihada hizi zote? Kuna kitu gani kilichojificha nyuma ya pazia? Mwanadamu kwa nini anapigana na mwanadamu mwenzake katika mambo ambayo si ya msingi, wakati kuna mwanadamu adui wa wanadamu? Kwa nini Mkristo, Muislamu, Mbudha, Mshia, Msuni, Msufi, Muibadhi, kwa nini wasiungane kutetea ubinadamu wao? Kwa sababu pale ndio kuna hatari kubwa zaidi. Tatizo letu kubwa ni kupelekwa katika uhayawani. Kuna siri gani katika kuwafanya wanadamu waharibikiwe? Kuna siri gani katika kueneza anasa zaidi, kwamba wanadamu washughulike na anasa sana, asishughulike na mambo ya maendeleo? Haya ni mambo ambayo nimejaribu kuyaibua kwanza kabla hatujaendelea. Kwa nini ukienda kusoma mwaka 1907 waziri wa Uingereza wakati ule alikuwa prime minister, alikuwa ni Sir nani? Campbell. Mwaka 1907 alifanya nini kwa nchi saba? Kasoma mikataba iko katika mitandao. Alifanya nini kwa nchi saba za Mashariki ya Kati?
Akawagaia vifungu kama keki mmekatiwa. Tena baada ya kuwauliza swali, kuwaambia hivi, anawaambia Waarabu nchi saba, anawaambia hivi, Ibn Khalduni anasema hivi, ukifika kileleni, ushapanda wewe umefika kileleni, kinachobaki ni kuporomoka. Campbell anawaambia viongozi wa Kiarabu, anawaambia sasa nyie mnataka muendelee kubaki kileleni au kuporomoka? Wakajibu wote wanataka kubaki kileleni. Akamwambia haya, someni ramani hiyo. Wamegaiwa ramani, kila mmoja akitizama anaambiwa wewe kipande chako ni hiki, na wewe kipande chako ni hichi, na wewe kipande chako ni hichi. Nyamazeni kama mnataka kuendelea kubaki kileleni. Kulikuwa kuna nini mpaka pafanyike makubaliano namna hiyo? Taban nikaeleza yeye. Lakini kwa nini mambo haya hayako wazi? Matokeo ya kuwepo na Israel yalianzia siku hiyo, ndio pakapandikizwa Israel katikati ya wale watu, wakaamua kwamba lazima kirusi kiwepo katikati kishughulishe. Na kwa nini iwe hawa Mayahudi walifukuzwa nchi zote za Ulaya takriban, lakini Ulaya ikasimama kwa nguvu kuhakikisha wataendelea kuwepo na kuwa na ardhi Palestina? Kuna makri gani? Kuna vitimbi gani? Ndio nataka kusema kwamba tukisoma aya hizi za Mwenyezi Mungu, hebu tuelewe vitimbi na makri kwa mustawa wa kimataifa. Ndio maana tukaeleza kuhusu dhana ya soft power. Soft power ni vitimbi, ni makri, ni nguvu, alquwwatu naima, ni nguvu iliyokuwa chini, iliyokuwa nyuma ya pazia ya kuweza kuinfluence wengine. Haya nilitaka niache kama assignment, kama changamoto, ili tuweze kuendelea pale, tufungue vichwa zaidi katika dhana ya makri wa kaid. Sasa Mungu anasema kwenye Qur'ani, hasa katika kisa cha Musa na wachawi, Mungu anaelezea uchawi ni vitimbi, ni makri. Ndio Mungu akasema innama ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Innama sana'u, hawa wachawi walichokifanya ni kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Sihri ipo na Mungu amethibitisha hilo katika aya wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, mpaka wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun. Kwa hivyo ni mtihani Mungu alioshusha. Uchawi ni mtihani wa Mungu. Wangapi watautumia wakadhuru wanadamu na wangapi wataepuka? Ni moja katika mitihani Mungu alioiweka, lakini imebebwa na vitimbi, na Qur'ani ikatufunza namna gani ya kuepuka vitimbi hivyo. Fanya jitihada zote, soma aya za Qur'ani, jilinde, jiweke ngome, hawezi kukufikia. Lakini Mungu kaitaja kwamba ni kaidu, na anayetaka kujua namna gani anaweza kusoma Qur'ani na maneno kadha kadha ya hadithi kujilinda, na aje baada ya darasa tumpe ya Ahlul Bait, na baada ya hapo asiishi katika hofu, kwa sababu aliyetuambia uchawi upo ndio aliyetufundisha namna ya kuepuka. Na Mungu anasema inna kaidi matinun, mimi na mimi vitimbi vyangu ikifaa kuitwa, mipango yangu ya siri ina nguvu zaidi. Na mifano inaonekana, na jana tumetoa baadhi ya mifano. Na kwa kuwa ni amali ya sheitani, Mungu akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani vimekuwa ni dhaifu, haviwezi kushinda vitimbi vya haki, kwa sababu haki ikikutana na batil fayadmaghuhu, huipiga, huvunja ubongo wake, huishinda, huwa zahiq, hutoweka. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil. Na hata hasana yadrauna bil hasanati as-sayyi'a, wema huwa unashinda tu uovu. Ukimfanyia mtu wema sana na yeye ni muovu, utamshinda. Hizo ni principles za Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Na tumetoa mifano ya yule mama aliyeolewa katika nyumba yenye vitimbi na kaidi, akafanya ihsani kwa miaka 5 mpaka akamshinda yule mwenye vitimbi. Mungu anasema inna kaidi matin, Sheitani ana vitimbi, na katika vitimbi vya sheitani ni kupamba ovu mpaka likaonekana zuri. Ni moja katika hila na makri za sheitani. Mwenyezi Mungu anasema katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba Ibrahim alisema hivi, tallahi la akidanna asnamakum, kwamba na mimi bwana, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, mkiondoka nyie mkaenda kwenye mnada na gulio, mimi nitafanya makri na vitimbi dhidi ya masanamu wenu. Kwa hiyo alichokifanya ilikuwa ni kaidi, ni vitimbi, lakini ni kwa muongozo wa nani? Wa Mungu. Wakadhalika kidna li Yusufa, Mungu ndiye alomuongoza afanye yale. Lengo lilikuwa ni kuwaelimisha kwamba masanamu, hata walipokuja wakasema man faala hadha bialihatina, nani kafanya haya kwa miungu yetu? Kwa sababu amekuwa akiwapinga, pakatajwa na baadhi bali wakasema hivi, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Tumemsikia kuna kijana bwana, na fata si kijana tu, shujaa bwana, na ujasiri wa kusema, anawataja taja huyu jamaa kijana anaitwa Ibrahim maarufu, alikuwa akipinga, na ndo tukasema mara nyingi maana yake sami'na fatan yadhkuruhum bisu'in, hakuwa akiwataja kwa wema, sio? Yuqalu lahu Ibrahim. Na alipoulizwa katika makri alizozifanya, aliwaambia muulizeni mkubwa wao, kwa sababu aliacha lile shoka kwenye bega la yule mkubwa, alimwacha salama, akaweka shoka kwenye bega lake, akasema muulizeni yule mkubwa wa masanamu, inkanu yantiqun, ikiwa wanasema kweli. Anasema bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa ndo alofanya. Hakuwa na nia kusema uongo, Alikuwa anafanya makri, lakini anataka wajifunze. Pamoja na hivyo hawakujifunza. Kalla barrana ala qulubihim, mwisho akaamua muadhibu ile adhabu ambayo Mungu alimuokoa. Sasa haya ndiyo mambo ambayo Mungu anatufundisha katika Qur'ani ya makri alizozifanya dhidi ya wenye kufanya makri. Tizama katika kisa cha Abraha, aliamua kwamba lazima avunje Al-Kaaba, na akatoka Yemen na jeshi la ajabu. Alikuwa na farasi, lilikuwa na ndovu. Jeshi la kutisha hilo. Ni kama leo hii useme jamaa, huyu bwana amekuja na silaha ya kisasa ya ajabu, tembo bwana. Kaja avunje Al-Kaaba, watu washakimbia. Akiingia mji watu wamekimbia. Mungu akasema alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Ilikuwa ni makri, lakini mwishowe ndio wale junudullah, fa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijil. Kwa vijidudu vidogo umekuja na tembo, Mungu akakuua kwa ndege. Haya, wapi na wapi? Udhalili wa ajabu, Umekuja na jinyama kubwa, Mungu akatuma kindege kidogo akakumaliza. Ukienda sasa katika Qur'ani, hakuna sura niliyoona mimi, sikufanya utafiti, lakini sikuona sura iliyotaja kaid na makri kama sura ya Yusuf alayhi salam. Mungu kataja sana neno hili, na nilitaka tupite haraka haraka tu. Nabii Yusuf alayhi salam aliposimulia tu ndoto yake kwa baba yake Yaqub kwamba mzee wangu, mimi nimeona, nimelala nikaota kwamba kuna ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li, nimeona kuna sayari 11, nikaliona jua na mwezi vyote vinani sujudia mimi. Inaonyesha mzee Yakubu alishaelewa tafsiri ya ndoto, na ndiyo maana akamwambia Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako wakakufanyia vitimbi, kaid. Swali ni kwamba alisimulia hakusimulia? Dhahiri kwamba alimtii baba yake hakusimulia, lakini je, alisalimika na vitimbi? Na lau angesimulia ingekuwaje? Hali hiyo hajasimulia na vitimbi pia havikumwacha. Lengo hapa ni kutaka kuona walipoamua kufanya vitimbi Mungu alifanya nini na yeye.
Na hii si kwa Yusufu peke yake. Yoyote atakayesimamia vitimbi vya batil dhidi ya mwanadamu mwenzake, ajue Mungu atasimama dhidi ya yule madhulumi na yeye atafanya miujiza yake. Ndio sababu ya sisi kusimuliwa visa kama hivi. Lakini kisa tunakifahamu sote, tunaandama tu yale maneno. Mungu vile vile anatusimulia kwamba safari ya Yusuf ilipokuwa ndefu mpaka ikafikia mahala sasa kaishia kwa Zuleikha, bibi yule mke wa mtawala, na ikawa kampenda Yusuf, kijana mdogo, yeye kampenda, akataka kufanya uchafu na yeye. Yusuf mashaallah akasema maadha Allah, siwezi kufanya hilo. Inna rabbi ahsana mathwaya, huyu rabbi, huyu mlezi wangu, huyu mtawala ambaye mimi niko nyumbani kwake, ameboresha makazi yangu, anaishi na mimi vizuri, kwa nini nimfanyie khiana? Kwa hiyo rabbi hapa sio Mungu, ni yule mwenye nyumba. Inna rabbi ahsana mathwaya. Lakini mama yule hakuridhika, akaamua kwamba lazima afanye jambo la azma yake. Yusuf akakimbia. Alipokuwa akikimbia, mama yule akimwandama, na Qur'ani inasema ghallaqatil abwaba, hakufunga mlango, milango, kafunga milango. Ilipokuwa anakwenda mbio atoke, akifungua mlango sijui ni wangapi huo, ghafla anakutana na nani? Na mwenyewe mwenye nyumba. Mama yule haraka haraka anaanza, ndio ile Waarabu wanasema dharabani fabaka sabaqani fashtaka. Dharabani fabaka, yeye ndo alonipiga afu analia yeye, akawahi akanishtaki. Dharabani fabaka sabaqani fashtaka. Ndio yule mtoto akishampiga mwenzake akajua hapa sasa mzee akija kuna maafa, anakwenda yeye wa kwanza kushtaki akilia. Na sisi tuna tabia hiyo huku mtaani kwamba wewe ndio ulomkosea mwenzako unawahi nini? Polisi. Yule akichelewa yeye anatiwa ndani. Aliyewahi ndo kawahi, sio? Alafu yatajulikana huko mbele ya safari nani alikuwa mkosa. Ili mradi yeye akawahi maneno. Anamwambia mumewe, ma jazau man arada bi ahlika su'a, hivi aliotaka kumfanyia uovu mke wako atakuwa na malipo gani unadhani wewe? Mume anaambiwa namna hiyo. Yaani anampokea mume akimwambia mtu akitaka kumfanyia uovu mkewe malipo yake itakuwa ni nini? Lakini Mungu naye akaingilia jambo, na vile vile shahidi akatamka kwamba ikiwa hiyo kanzu imevutwa mbele, basi yule mama ana haki, ni mkweli, hilo jambo limetaka kutokea. Lakini ikiwa imevutwa kwa nyuma, imepasuliwa nyuma, basi amesema kweli Yusuf, lakini huyu mama ni muongo. Ilipotizamwa kanzu ile ilikokotwa nyuma, maanake anakwenda mbio, mama anamvuta nyuma. Lakini ndio yale tuliosema jana. Mzee mtu mzima alipoona tayari kwamba ni mke wangu mwenye matatizo, alisema falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidi kunna inna kaida kunna kana adhim, au inna kaida kunna adhim. Alipoona kwamba ile kanzu imevutwa na kupasuliwa nyuma, akasema hivi ni katika vitimbi vyenu, inna kaida kunna adhimun, vitimbi vyenu ni vikubwa nyie wanawake. Ndio yale tuliosema jana kwamba chama cha wanaume kinawasomea wanawake hii aya kila mara kwamba nyie hata Mungu mwenyewe kasema hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Alafu pale pale tunawasomea aya, Mungu anasema inna kaida shaitani kana dhaifan. Mungu mwenyewe kasema vitimbi vya shaitani ni dhaifu, lakini kaida kunna adhimu. Ndio tukasema kwamba hapana, aliyesema ni mfalme mtawala, ndiye alosema inna kaida kunna adhimu, vitimbi vyenu ni vikubwa nyie wanawake. Lakini mtu mzima akanyamaza kimya, hakumpa talaka mke wala nakanyamaza tena, kanyamaza kweli, kwa sababu mpaka Yusuf kafungwa bwana.
Kuondosha izara na soni. Tumeelewana? Na watu wakapiga kimya. Na wanawake wa mji wanajua kwamba huyu mwanamke ndiye aliotaka, lakini Yusuf akafungwa. Ndio tunasema mara nyingine kuna wale wanatolewa mhanga. Waziri anaharibu, anaharibu. Alafu anakuja mtu mwingine mdogo tu ni katibu mkuu anafukuzwa, eh? Wanatolewa mhanga wewe ili sound vizuri. Serikali imeharibu, serikali zetu za Afrika na za nini. Alafu wanaona hapa bwana, mimi kama waziri mkuu si wa kujiuzulu. Waziri katika sekta acha nimfukuze. Anafukuzwa mtu ambaye hahusiki, basi wananchi wanaridhika kwa mambo yanakwisha. Kwa hivyo Yusuf alitiwa ndani pamoja na kuwa mzee mwenyewe anajua kabisa inna kaida kunna adhim. Wakina mama mtaani wote washajua kwamba imraatul aziz turawidu fataha qad shaghafaha hubba. Washaghaf ni ngozi fulani katika moyo ndio inaitwa shaghaf. Ameingiwa na mapenzi ya kweli kweli. Kwa hivyo taarifa za kweli zinajulikana, sio? Lakini katiwa ndani bwana. Ili mradi hili neno la Mungu ndani ya Qur'ani, tunasema ni maneno ya Mungu sasa kwa sababu ni Qur'an, lakini aliyetamka nani? Na Mungu hakusema kweli wala au si kweli. Alikuwa anaweza kusema ni kweli. Ndio tukasema si kama kule katika kauli ya nani, ya Bilqis. Zote ni kauli za binadamu. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha adhilla. Haya ni maneno ya Bilqis, lakini Mungu alisema wakadhalika yafalun. Hapa Mungu hakusema chochote. Inawezekana ni kweli, inawezekana si kweli. Mimi nawaachieni nyinyi, kweli si kweli. Kama si kweli, katafute wewe uchukue mke mama yako umpeleke kwa mkeo muishi pamoja, alafu iwe mke wako hamtaki. Yaani mchukue mama yako uende ukaishi naye nyumbani, alafu itokee mke wako hamtaki, hatofukuzwa, aambiwe ondoka, lakini mwenyewe ataaga. Na akiaga atasema nimekumbuka ng'ombe wangu kule bwana, nimekumbuka migomba kule na nini, nataka nirudi, wale kuku wangu sijui nani anawatizama. Lakini pale ndani ameshamshinda. Sio tunaelewana? Kwa hivyo hawatomwambia ondoka, lakini yeye mwenyewe atajua sitakiwi hapa hata robo siku. Na pindi mwanamke amepewa haya, hawezi kumwambia mwanaume maana japokuwa haya sasa hivi inatoweka. Lakini akimtaka mtu, yule mtu atapata wahi mwenyewe kwamba natakiwa. Maana katika wahi si ilhamu jamaa, Mungu kaziita ni wahi vile vile. Atapata wahi kwamba mimi natakiwa hapa bila maneno, namna Mungu alivyowaumba hao viumbe. Ndio maana Uislamu unasema wajistiri jamaa, kila kitu ni uchi kwao. Ule mguu wake ni uchi, uso wake ikibidi na afunike, sauti yake anaweza akachenji. Siku hizi vijana wanasema ana chenji gia hewani, anaweza akabadilisha sauti ikawa inapeleka meseji nyingine kabisa. Mungu akasema la takhdha'na bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, kwamba hizi sauti na nyinyi msibadilishe badilishe, alafu yule mwenye maradhi katika moyo akaingiwa tamaa. Kwa hivyo ndio sisi wanaume sasa ukikaa sema mimi hiyo sauti tu bwana, mmempenda ni sauti tu. Ah, sauti tu eh. Basi tumerogeka huko, na wao wanajua ni hodari sana. Ukishamuoa tu anajua namna kutingisha vibiriti. Kwanza ataanza kufanya mambo ajue kwamba wewe utasema no au usemi. Akishavuka mto wa kwanza atafuta wa pili, wa tatu. Ndio nasema mume awe kama refa. Refa akishaingia kwenye mpira akaachia faulu ndogo ndogo, hawezi kumiliki mpira tena. Kwa sababu ukimkwatua mwenzako ukampiga pushi sio sawa sawa, anataka na yeye akipiga pushi ya namna ile asipigiwe firimbi. Mwisho unajikuta refa humiliki mpira tena. Lakini wakianza mpira tu wakagundua kwamba kosa dogo tu jamaa refa, wale wachezaji wanajua hapa hapa kaliki leo. Lazima tuwe makini, tutalamba kadi hapa.
Wengine watatoka, sio? Sasa sisi marefa katika nyumba zetu, ukianza kukosea tangu asubuhi, umemuoa tu, siku ya pili unaanza kukosea tu. Mashoga wanajaa nyumbani, shoga zake sio mashoga kwa hawa mabaradhuli. Wale marafiki zake wanajaa nyumbani, mara anaanza kuazima hiki na kule, mara anaanza kutoa maharage anapeleka jirani, mara anatoka bila ruksa, alafu unanyamaza. Hatimaye huwezi tena kumiliki nyumba. Huwezi jana ukamwachia, leo ukamkataza, ni ugomvi. Lakini kama ulianza tangu jana, basi utaweza kumiliki. Kwa hiyo Mungu kawapa uhodari wa hali ya juu watu hawa. Salawat
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa visa mbalimbali ili tuelewe kwamba mambo haya sio hasa kwa mitume peke yao. Sasa hatukatai kwamba inna kaida kunna adhim, hatukatai. Na kama vile vitimbi ni katika khairi, hakuna neno. Wakufanyie wewe vitimbi wewe mwanaume upende, umpende zaidi. Awe hodari wa kuhakikisha bwana mume wangu huyu vyakula hivi ndio maradhi yake, nitahakikisha namfanyia hiki na hiki na hiki, hila na makri na nini, mpaka kukamate sawa sawa. Jamani, si kheri hilo? Mungu mwenyewe anasema katika Qur'ani, akishapewa mwanamke talaka asiondoke nyumbani, abaki katika ile nyumba. Ni talaka ya kwanza, ni talaka ya pili. Lakini fiqh inasema ajipambe. So shampa ya kwanza, akiwa pale nyumbani awe anajipamba ili muda wake uishe haraka, kwa maana umrejelee. Ukiona akipita hivi ananuka manukato, amependeza hivi nini, eh? Na makri nyingine ambayo sitaki kuzitaja hapa, yani akiweza kuvaa nguo nyepesi avae pia. Hiyo ni makri halali. Ukienda ukirudi ni unaona ile talaka bwana, na ikome. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anafanya makri, hajakataza, lakini katika njia sahihi, katika kujenga jambo. Kwa hiyo katika sura Yusuf tunaona maeneo mengi sana. Ndio tukaona vile vile falamma sami'at bimakrihinna arsalat alayhinna. Yule mama Zulaikha aliposikia anasema makrihinna. Kwa nini ilikuwa ni vitimbi? Wale kina mama wa kimji wale tuliowataja jana katika maswali, wale wa kimji wale vingungwe wale, walianza kueneza kumchafua mke wa mtawala. Mwanamke wa heshima namna ile bwana, unafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo ilikuwa ni ile wanasema character assassination, eh? Kuua shakhsia yake. Na yeye alipojua, ndio maana Mungu anasema hivi falamma sami'at bimakrihinna. Kwa hiyo ilikuwa ni makri, ni vitimbi. Na yeye akaona awafanyie, na yeye alikuwa mwingi pia. Akaona bwana, kwa vile hawajui yalonifika, akawaalika kila mmoja akialikwa katika nyumba ya mashaallah, anapenda aende. Akaweka maandalizi ya chakula vizuri, kisha akawagaia visu waendelee kuandaa chakula. Sijui nani pia alikuwa anaalikwa zaidi. Kisha akampitisha Yusuf kama vile ghafla tu vile, hapakuwa na ahadi kwamba wamuone Yusuf. Alipopita Yusuf, jamaa wote wale kina mama wakiendelea na shughuli zao walijikata mikono, lakini wote wakamtamani na wakasema kwamba huyu bwana si mwanadamu, huyu ni malaika huyu. Akamwambia aha, mmefikia hapo sasa, hapo ndipo ambapo mlikuwa mkinilaumu mimi. Kwa hiyo aliweza kuwashinda kwa hilo, ni makri kwa makri, eh? Ndio tukasema duniani kuna watu mashaallah, yani kwa makri, na hawajaenda shule kabisa, na walokwenda shule wanaenda kupiga goti, sasa tufanyeje jamaa, tutatokaje? Ambia basi wewe ushafikisha kwetu bwana, wewe tulia. Yule jamaa anakueleza tutatokaje, lakini shule hana, kitabu hana, pengine hata alikuwa mtoro shuleni, lakini hodari wa makri. Hao mkiwatafuta katika miji yetu wako wengi hao, na pengine wewe ulishaenda kupata huduma yao pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilayhinna. Yusuf mwenyewe anaomba dua, anasema haya yalionifika, ewe Mwenyezi Mungu, jela ni bora kwangu kuliko kile ambacho ananitaka nikiendee.
Na kama ewe Mwenyezi Mungu hutowaepusha na mimi hawa, basi nitaangukia kwao. Kwa hiyo mara nyingine tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu na vitimbi vingine jamaa. Unafikia mahala ushujaa wako lazima umuhusishe Mungu akutie nguvu. Si ndio wale watu wa Jalut walisema Rabbana afrigh alaina sabra, tumiminie subra jamaa, tunapambana na hawa, sisi ni waumini, tunaamini wewe upo, lakini afrigh alaina sabra, tumiminie subra ili tuweze kupambana. Kwa hiyo tukubaliane kwamba Yusuf aliomba dua ili Mungu amsaidie asiangukie katika vitimbi. Sijui kama kuna mwanaume amefikia umri wa mtu mzima hajawahi kuguswa na vitimbi. Mimi sijui kama uliangukia au uliweza kuchomoka. Lakini haya mambo yapo. Lakini tusiwaonee sana, hata sisi tuna vitimbi vingi. Tangu ilipokuwa mitandao haipo tulikuwa tuna mitimbi na vitimbi vinafanana na zama zile, sio? Sasa hivi mitandao ipo, kuna vitimbi vya kimtandao, sio? Tunatumia ala sasa hivi kwenda kutaka kushawishi upande wa pili, kujaribu kuingia. Na sisi nyumba zetu lazima zisiwe uchi. Mwanadamu ni hodari wa ajabu. Hata mtoto huwezi kumzuia, mfundishe tu awe na ile self control, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Lakini mwanadamu si mbuzi kwamba utamfunga mahali hana namna ya kutoka. Mwanadamu hodari wa ajabu, nyumba zikipakana tu ni mtihani. Kwa hivyo wewe mkeo lazima uweke sitara. Na nimewahi kusema wakati fulani, hii kuwa kila nyumba ina bodaboda wake ni mtihani. Tuletee gesi, tuletee mkaa, maji ya kunywa tuletee hapo. Alafu milango iko wazi, bodaboda anakuja anaingia anatoka, itaishia hapo hapo kwenye gesi na mkaa na nini? Kwa nini nyumba zetu ziwe uchi na hao jamaa kina bodaboda? Kama ni huduma yao na wafanye. Lakini kila nyumba ina bodaboda wake sasa hivi. Lazima sitara katika nyumba zetu jamaa. Vitimbi ni vingi kwa wanaume na wanawake, kwa wake za watu, kwa mabinti za watu na kuendelea. Kwa hivyo tafadhalini, message inaweza kupelekwa kwa njia nyingi. Za zamani zilikuwa kwa namna yake, sasa hivi kwa namna yake vile vile. Wallahu a'lam. Kwa hivyo Nabii Yusuf aliomba, Mungu akasema fasarafa anhu kaidahunna. Aliyefanya hivyo nani? Akamuepusha na vitimbi vyao. Vipi anajua Mwenyezi Mungu? Ndio yule mfumo al-manzumatu rabi' tunasema ni at-ta'yid, auni ya Mungu kukuepusha wewe na nini? Na mambo ambayo hujui kwa namna gani amekuepusha. Ukienda vile vile mbele ndio utaona Mungu katika kile kisa tulichosema anasema hivi, fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaidihinna alim. Yusufu alikuwa ni mtu naye anapigania heshima yake sana. Alipoambiwa bwana mtawala anakutaka uende kwake ukasimulie hadithi hii, ndoto hii, kwa sababu kaona ndoto inamuogopesha. Yusuf alikuwa awe tayari kutoka tu kwa urahisi. Mnajua Yusuf aliomba mmoja katika wale wafungwa wenzake kwamba bwana, udhkuruni inda rabbik, ukienda wewe na Rabbi hapa ni yule yule pia, nitaje mimi kwa yule mlezi wako, nitaje angalau nitolewe jela bwana, sikae sana, sio? Yule bwana akasahau, hakumtaja. Lakini ilipokuwa mtawala ameota ndoto, hana tafsiri ya ndoto, anahitajia kumtafsiria, yule bwana akakumbuka tulikuwa na mtu jela kule anajua shughuli hizi. Ndipo alipomtaja Yusuf. Yusuf anaambiwa bwana, ondoka, unahitajika na nani? Na mtawala. Ingekuwa mimi na wewe ningeshangilia. Yusuf akasema bwana, mimi sitoki ovyo ovyo bwana, siwezi kutoka hivi. Vipi habari za wale wanawake bwana na vitimbi vyao? Mimi nishachafuliwa jina, Siwezi kutoka na jina chafu. Na lugha iliyotumika ni kaidahunna, aniswa, wale vitimbi vyao, wale waliokata mikono walisambaza maneno, habari zikaenea kila mahala. Alipoletwa Yusufu kwamba vipi bwana, ndio mke wa Al-Aziz, akakiri hadharani kwamba ana rawatuhu an Nafsi, mimi ndo nilomtaka. Istasama tu, alijizuia yeye. Na ndipo akasema alana khaskhasa alhaq, haki ishakuwa wazi, kila kitu ishakuwa bayana. Hakuondoka na jina chafu, kwa sababu kuchafuliwa jina alafu ukanyamaza pia ina athari mbaya. Na moja katika tunasoma katika Barazanja, tunasema mara nyingi kwamba msifia familia Mtume, taraku sifaha falam yusibhum arun min adama mpaka ila abihi wa ummihi. Tumeelewana? Taraku sifaha falam tusibuhum arun, waliacha uchafu hawakupatwa na aibu. Huyu kachafuliwa, akasema fama balu niswa, ili aweze kuwa safi akiingia katika jamii aondoshewe ule uchafu. Ili mradi akatafsiria alipotafsiri mambo yakaenda vizuri. Lakini Mungu anasemaje? Na hapa tunataka tumalize. Ilipokuwa kwamba Yusuf ameshakuwa ni mtawala, amepewa nafasi kubwa, sasa yeye ni kiongozi, anasimamia mgao wa vyakula. Misri ilikuwa ikitoa vyakula katika nchi nyingi kutokana na tafsiri ya ndoto ya Yusuf. Nabii Yakubu yuko mbali, anaondoka kule, watoto wake wanafata chakula tu, mgao tu, wanakwenda mpaka Misri. Nadhani alikuwa Palestina huko wapi. Sasa watu wanatoka, wanasema nini? Kanaani. Anatoka kule, watu wanatoka Sham, Sham ya zamani ya kale, watoke waende Misri, watu watoke miji mbalimbali waende Misri kwa sababu kuna ukame. Lakini katika Misri kuna chakula cha kutosha. Alafu msimamizi mkubwa wa kugawa ni nani? Yusuf. Alafu ghafla ndugu zake wameingia, nao wamekuja kugaiwa. Wao wanajua walishamuuza siku nyingi na habari zimekwisha. Kisha ajabu ni kwamba yeye amewatambua, lakini wao hawajamtambua. Si walifanya kaidi? Kaidi ya kwanza ni nini? Wamemtupa katika kisima, wakaja wasafiri wakambeba. Alafu yeye akafanywa kaidi na Zulaikha, wakashiriki wakina mama wale wote, vitimbi vingi. Sasa Yusufu anafanya naye kaidi, na Mungu anakira anasema kadhalika kidna li Yusufa, tulifanya mipango ya siri kwa ajili ya Yusuf. Vipi? Wale wameingia kawatambua, walipoingia wakafanya walichofanya, wakagaiwa, wakaondoka, wakirudi kule tumepata tulichopata. Msimu ujao wanataka wakagaiwe tena. Miaka 7 ilikuwa ukame, na Yusuf anataka amchukue ndugu yake abaki naye. Atamchukuaje wale wasijue? Akaona njia bora ndio makri hiyo aliyoifanya na kaidi, ni kuchukua chombo cha mfalme cha kupimia, alafu tukitie katika nini, moja ya mizigo yao. Lakini mzigo wa nani? Wa yule ndugu yake wa tumbo moja. Maanake hao wengine ilikuwa sio tumbo moja. Chombo kikawekwa pale, alafu Qur'an inasema fabada biawiyatihim qabla wi'ai akhihim. Makri yake ni kwamba kwa sababu palinadi mnadi kwamba kuna wizi umefanyika, chombo cha mfalme kimeibiwa. Haya jamani, tumewazuieni, hakuna kuondoka, kuna mwizi. Sasa sisi sio wizi. Na mpaka lugha iliyotumika ajabu bwana, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu. Salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika lugha alizozitumia Yusuf, tizameni, Yusuf aliwahi kutuhumiwa katika historia huko, kisa kirefu tumewahi kusoma huko. Kisha akasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu. Haya maneno si kweli, lakini wale wakitetea kwamba hajaiba bwana, hatuwezi kuiba sisi, kwa sababu alipoanza vile vyombo vyote akawa hakuna hakuna hakuna, na wale wanasema sisi waizi bwana, sisi waizi bwana. Mwisho kimepatikana kwenye chombo cha mwisho. Chombo cha nani? Ndugu yake na Yusuf kwa tumbo moja. Alafu pakasema in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl. Kama kuiba bwana, hata ndugu yake kabla hapo alishawahi kuiba, sio ajabu eh? Kumbe hakuiba wa kwanza wala huyu wa pili. Kisha akamzuia.
Tumemshika mwizi, nyie nendeni. Wale kwa sababu walishachukua ahadi kwa baba yao kwamba tutamrejesha, wakasema bwana, tutamwambiaje baba yetu? Mpaka mmoja wao mkubwa akasema mimi sirudi nyumbani kwenda kukutana na mzee Yakubu, mimi sirudi kwa ahadi tuliochukua na kile tulichokifanya kwa Yusuf, sasa na huyu ndugu yake, mimi sirudi. Mmoja akajitolea anasema bwana, nizuieni mimi badala yake. Yule anasema hasha lillah, hatuwezi kumchukua ambaye hajahusika bwana, hiyo ni dhulma bwana, aliyechukua ndiye. Lakini Mungu anasemaje? Kadhalika kidna liyusufa ma kana liyakhudha akhahu fi dini almaliki illa an yasha Allah. Alikuwa hawezi kumchukua ila kwa matakwa ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyetengeneza hali hiyo. Tuko pamoja hapo? Sasa Yusufu amekusudiwa awe mtu wa mwisho kabisa katika ile familia atakayeathirika, achukuliwe, auzwe kule, afanywe mtumwa, awe dhalili, lakini mwishowe kawa nani? Kawa mtukufu kuliko vile alivyokuwa wakiona ghera wao. Katoka katika unyonge kawa. Lakini suala katika ibra, aliwanyima ndugu zake kheri yoyote? Waliporudishwa kwa mzee Yakubu hakuwasamehe. Mzee Yakubu pia hakuwasamehe watoto wake. Kwa hivyo unaweza ukafanyiwa vitimbi na Mungu akakupa nguvu ukashinda, lakini hatimaye fanya nini? Wasamehe. Ukiwasamehe ni ushindi mkubwa zaidi. Na tumesema mara nyingi kwamba hupati hasara yoyote kwa kusamehe. Kwanza kumsamehe mtu aliyokudhulumu ni ushindi mwingine. Mtu mwenye heshima yoyote yule, ukimkirimu huwa ni deni, na huishi katika mazingira ya kwamba mimi huyu bwana kanishinda, nitafanya nini? Nahisi kama unyonge kwamba mimi nimfikia mahali kanifanyia wema namna hii, mimi sijamfanyia chochote. Kwa hivyo utagundua mtu mwenye heshima ukimkirimu umempiga dharba fulani ambayo atahakikisha kwamba na yeye afanye jema kwako. Ndio idha akramta alkarima malaktahu wa in anta akramta allaima tamarrada. Ama mtu ambaye ni laimun, sio mtu mwenye heshima, ukimkirimu bado haitoshi, kesho anataka umkirimu tena, na usipomkirimu mara mbili mara saba, anta mal'un mal'un, kwa sababu sasa ni haki yake. Lakini mtu mwenye heshima, takrima tu tayari anahisi kwamba amekosa uhuru, lazima na yeye afanye jambo la kheri. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa mtu ambaye Mungu anasema laqad karramna bani Adam. Sasa tusitoke nje ya mstari tukaelewa kwamba katika kanuni za Mungu ni hii ya makri, wayamkuruna wayamkuru Allah. Vyovyote itakavyokuwa, usitumie mbinu batili katika makri, hakikisha unatumia mbinu za sawa sawa. Sikutaka kesho tena tuendelee kuingia katika hili. Katika maneno yaliyotumika katika Qur'ani yanayokaribiana na makri na kaidi ni khidaa. Na Waarabu wamesema alharbu khidaa, vita ni hadaa. Kupambana vita ni hadaa, unamhadaa mwenzako, unamtia katika tatizo, unamshinda. Kama hakuna hadaa hakuna vita, sio? Kwa hiyo utakuta watu wamejificha, wameweka majani juu, ndege ikipita juu isiwaone, ni kumhadaa yule anayepita na ndege, sio? Kwa hiyo vita ni hadaa, mbinu za kivita zina hadaa ndani yake. Lakini utakapotaka kufanya hadaa dhidi ya haki na dhidi ya Mwenyezi Mungu na dhidi ya wanaosimamia mambo ya Mungu, ndio yale Mungu aliyosema katika Qur'ani, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafik tafsiri nzuri kusema wanajaribu kumhadaa Mungu, lakini Mungu ndio mwenye kuwahadaa. Ndio ile aya nyingine kwamba wanafanya istihza na Mwenyezi Mungu, wallahu Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. Kwa hivyo katika maisha tunayoishi tufahamu sunna hii, sunnatu alkaidi almakri walkaidi walkhidai, kwamba usimame upande wa Mwenyezi Mungu. Matarajio yangu ni kwamba tumemaliza sunna hii. Kesho insha Allah tutaingia katika sunna namba ngapi? Naona tuko darasani. Sunna namba ngapi? Namba 4.
Ya kwanza tumesoma nini? Sunnatu talafu, sunnatu nasri. Sasa tumesoma sunnatu almakr walkaidi, tunakwenda katika sunna nyingine, jina lake insha Allah tutaliona ni sunnatu taghyir. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.